Mtu anaishi na mke muda mrefu, hata miezi 5, yuko naye tu nyumbani, lakini anapojua kwamba Ramadhani bado miezi au bado mwezi au bado siku, anaita shekhe na shekhe anamfanyia nikah, ndoa. Na hizo siku zilizopita alikuwa aishi naye kinyume na ndoa, kwa sababu mtu anaishi na mtu amemwokota tu njiani, anamtia ndani ya nyumba yake, yampikia, yafanya naye vituko anavyofanya, yamsifu na baba yake. Wewe baba yako alikuwa mtu hodari sana. Mtoto wa kike anasikia raha, lakini kumbe ni mali tendo lile analofanya na yeye ni haramu. La hunna hillun lakum, sio halali wanawake wasiokuwa na imani ya Kiislamu kwenu nyinyi Waislamu. Unachukua binti wa mtu njiani, humjui hata nani, hata jina lake hujui, pengine unajua jina lake kusifiwa tu, Nyasuba. Nyasuba ni jina lake, si jina lake, anasifiwa tu, lakini wamechukua Nyasuba wametia ndani ya nyumba, una starehe na yeye, hujajua walii wake ni nani. Alafu sasa unajua kwamba lakini huyu anafaa kunipikia daku kweli, maadamu naishi naye. Yaani mtu anania kwamba kuishi na binti wa mtu akakupikia chakula, lakini kiingia Ramadhani ni haramu, lazima nimuoe. Kwani wale akina Atieno wale tunakula kwenye hoteli zao, kwani ni Waislamu? Kwani kula chakula cha asiyekuwa Muislamu ni haramu? Ni halali. Lakini mtu analetewa tasawur, fikra, imagination za shetani kwamba huyu asiyekuwa Muislamu kwa miezi mingine ni halali, anaweza kunipikia, lakini Ramadhani wacha nimuoe anipikie chakula kwa sababu mwezi mtukufu. Ni haramu kuishi na mke ambaye hujaenda kwa wazazi wake wala hujaenda kwa walii, ndoa haiswi. Mwanamke yeyote atajiozesha mwenyewe bila idhini ya walii, wazazi wake ambao ni baba, kama yupo utasikia babu, kama babu hayupo utasikia kaka, kama kaka yupo ni ammi, ndugu ya babake, na orodha iko hivyo. Basi nikaha yake haikubaliki, haiswi. Watoto wa kike wengi wanasema mimi niliolewa nikaachwa, kwa hivyo naweza jiozesha. Wapi? Wapi dalili iko wapi? Dalili Mtume amesema wazi, mwanamke yote ameozesha nafsi yake bila idhini ya walii, basi fanikahu wa batil, nikaa yake ni batil, imebatilika, haina msingi. Kwa hivyo sasa hivi kuna baadhi ya watu ambao wanaita mashekhe, mtoto ameishi na mtoto wa kike ameishi na mume miezi 5. Sasa hivi Ramadhani inaingia, ndoa zaendelea nyingi, sijui zaozeshwa wapi. Haifai kufanya tendo la ndoa na mtu ambaye hujamuoa kihalali, alafu Ramadhani inapoingia, wacha nimuoe sasa, atanipikia daku, kana kwamba kupika daku kwa siku Muislamu ni haramu na kile kitendo ni halali. La, hicho kitendo lazima kikemwe. Na hivi sasa Ramadhani inaingia, ndoa zimekithiri katika mitaa, na mashekhe, taqullah, usiozeshe mtu ambaye ameishi na mtu muda mrefu, hata walii haijulikani na nani. Wengine wakasema walii siku hizi inakuwa walia, walida, mzazi wa kike. Lini imekuwa hivyo? Watu wanabadilisha dini tu kwa kutaka kwao, lakini dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ile ile piwa. Laqad taraktukum ala mahajjati bayda layluha kanahariha la yazigu anha ila halik, hakuna anayeangamia katika dini hii akishika kitabu Allah na Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lini wali amekuwa mwanamke? Hivi sasa tumefanya vituko vituko mitaani kwa watu wa halahala. Ramadhani yaja, usiniulize umeona wapi shekh, lisemalo lipo na kama halipo laja. Hivyo ndio ilivyo alwaqi. Kwa hivyo istidad pia katika Ramadhani sio kwa kuoa mtu ambaye umefanya naye maasi miezi mwaka nzima. Oa mtu halali, yubarak lakum, Allah ataleta baraka katika ndoa ile, na mali na chakula na watoto wanakuwa wenye adabu na heshima zao, na si kwamba mtu anaenda kuoza sasa hivi na ameishi na mtu miaka 5 amekaa naye tu, hawajaenda kwenye ndoa, waliyejulikani. Hii ni hadhari, hadhari ayo mashayikh, taqullah, wale ambao wanaozesha watoto wa watu kinyume na nidhamu aliyoweka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usiogope kadhi, ogopa Allah. Allahu akbar, ndio kuheshimiwa, kuogopewa Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa insani, viongozi ni wanadamu tu,